Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Fountain Gate ambao utafanyika hapo kesho katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Hizi ni ripoti kutoka katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mazoezi ya mwisho.
Baina yao na kikosi cha Fountain Gate FC ambao ndio wenyeji wao na wanatumia uwanja huu wa Tanzanite
Stefan Aziz Ki kama unavyomuona pale, mastaa wote wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wapo hapa kasoro Pacome Zouzoua pamoja na Khalid Aucho, lakini Stefan Aziz Ki pamoja na wachezaji wengine wengi ni kama walivyo.
Pitch inaonekana mashallah, jeshi wanafurahia wenyewe ukiwatoa mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo minne na ule Simba wakiwa michezo minne, na ikitokea michezo hiyo minne wakashinda yote, basi
Young Africans wanahitaji kupata matokeo katika michezo minne iliyobaki kutafuta pointi 12 ili waweze kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
michezo manake wakisaliwa wakimaliza kesho, kama wakiondoka na alama tatu, basi pengine itawafanya pia wajisogeze zaidi kuelekea kwenye kutetea ubingwa wao wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya 31.
Majira ya saa 10 kamili, namna gani ambavyo Yanga wanaendelea kujinoa hapa kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba alama tatu muhimu ndizo kipaumbele kikubwa cha kwao kuzihitaji hapa katika dimba la ugenini. Ni mchezo mwingine
Mastaa wa kikosi hicho Stefan Aziz Ki unamshuhudia kwenye mazoezi haya. Clement Mzize pia unamshuhudia kwenye mazoezi haya. Sergeant Ibrahim Abdullah Hamad Bacca pia unamshuhudia kwenye mazoezi haya kama ambavyo unatazama. Farid Musa Malike amekuwa mchezaji ambaye assist yake moja kwenye mchezo uliopita umewafurahisha wengi zaidi. Assist moja ya kusahau mpira hivi akamhadaa beki alafu akatoa assist ambayo bila shaka alikuwa ni Kennedy Musonda yule kama sijakosea, alifunga goli kwenye ushindi wa magoli 8-1 katika mchezo wa CRDB Bank Federation Cup. Sasa yuko tena mazoezini hapa kuelekea kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya kikosi cha Fountain Gate hapo kesho katika uwanja huu huu wa Tanzanite Kwaraa. Usisahau pia yuko hapa mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube ambaye ni miongoni mwa washambuliaji hatari sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, yupo hapa kama ambavyo unashuhudia. Lakini yupo hapa Jonathan Ikangalombo. Bado hakuna makali yale ya sana ambayo yameonekana kwenye kikosi cha Young Africans, lakini ingawaje bado anaendelea kupata nafasi katika kikosi cha mwalimu ama coach Miloud Hamdi kama ambavyo amekuwa akimtumia. Lakini pia vivyo hivyo Clatous Chota Chama pia yupo kwenye mazoezi haya vile vile pia yupo hapa Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude kama kawaida. Kama ambavyo naona hapa wachezaji ambao sijawashuhudia kwa haraka haraka ni Pacome Peodoh Zouzoua, sijamuona hapa. Daktari Khalid Aucho bila shaka taarifa yake ya majeraha pia, lakini pia kama ambavyo nimekujuza pia Pacome Zouzoua sijamuona. Max Nzengeli yupo. Duke Ogabuya nilikuwa namtafuta naye pia nimemuona kwenye mazoezi haya. Kwa hivyo kwenye wale wachezaji ambao huwa mara nyingi wamekuwa regular starter kwenye kikosi cha Young Africans, Pacome Peodoh Zouzoua na Daktari Khalid Aucho wote unakumbuka majeraha yao. Pacome alipata majeraha kwenye mchezo uliopita dhidi ya Azam FC wa ligi kuu soka Tanzania bara, na Khalid Aucho pia alipata majeraha katika mchezo wa nyuma kabla ya mchezo dhidi ya Azam FC. Kesho vita ni hapa Tanzanite Kwaraa, business as usual kwa wananchi. Alama 12 za muhimu kweli kweli kuelekea kuhitimisha msimu wa mwaka 2024 2025. Kwenye hizo alama 12 unieleweke vyema, mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba sijautaja kwa sababu hatima yake bado haijafahamika. Nazungumzia ile michezo ambayo ipo kwenye kalenda na Young Africans hiyo hawajaitamkia kuhusu hatucheze.
M-Pesa anakuambia kesho ni siku ya bahati yako. Yako sasa 8 www.tz ama nyota 149 223 alama ya leli. Kuweza kubashiri na wewe nani na nani ambaye anaweza kukupa ushindi juu ya ushindi, Fountain ama Young Africa. Nenda kabashiri sasa uweze kuwa miongoni mwa washindi wa magari kila baada ya Mimi naitwa Kaina, endelea kushuhudia mazoezi ya kikosi cha Young Africa hapa katika dimba la Tanzanite Kwaraa wilayani Babati.
Sogea.
Target yako wengine
Nani?
mimi na mzungu nikimtengeneza juu nitaenda naye. Wengine
Ila una balaa, unaga shoti lako.
Huyu acheze.
Nani?
Ki.
Kwa sababu gani?
Kocha sikatangaza kwamba hatacheza. Wachezaji ambao
Sikusikia. Alisema kocha?
Coach, muulize Amani.
Eti Amani?
Amani.
Aziz Ki kesho cheze?
Ni kikosi ambacho bado kocha alisema.
Akasema alikusema kama 100% hatakuwepo.
Angalia kwenye begi sijui nimeweka sehemu gani.
Kaumia. Kaumia.
Bado na ile issue yake ile.
Pesa na nyonga.
Ah.
Sasa anafanyaje fanyaje?
Afu jue
Ushanielewa anafanyaje fanyaje?
Sema kaanza kurudi. Mechi iliyopita kaanza kurudi.
Kwenye hili duara mvunja kuni nani hapa?
Muda. Kwa hiyo akasema tunapiga.
Interview? Hapa?
Eh.
Kweli?
Yes, tunapiga hivi. Wakati tunaanza mazoezi tunapiga hivi.
Kaka, naomba unirekodi kidogo.
Tena hapa umesikia?
Sasa na wewe naomba kwanza nitumie video yangu ndio nikurekodi.
Video nakutumia bwana. Sijatulia.
Kocha tumwambia hizo maliza kabisa.
Utatumia usiku.
Eh,
Unataka ufungue?
Yes, nataka
Hapo chama mimi tupige tena
Tunafanya interview hapa na Ally Kamwe sasa hivi.
Amekataa, labda kama ni kama lakini interview wachezaji
Ah, wachezaji ndio wataka, lakini tunafanya na Ally Kamwe sasa hivi.
Sasa hivi.
Eh. Coach, chukua shots. Alafu tutafanya na alafu utafungua, sawa?
Kwa mimi namuita.
Nani kama?
Eh.
Target yako wengine
Nani?
Mimi na mzungu nikimtengeneza juu nitaenda naye. Wengine
Ila una balaa, unaga shoti lako.
Huyu acheze.
Nani?
Ki.
Kwa sababu gani?
Kocha sikatangaza kwamba hatacheza. Wachezaji ambao
Sikusikia. Alisema kocha?
Coach, muulize Amani.
Eti Amani?
Amani.
Aziz Ki kesho cheze?
Ni kikosi ambacho bado kocha alisema.
Akasema alikusema kama 100% hatakuwepo.
Angalia kwenye begi sijui nimeweka sehemu gani.
Kaumia. Kaumia.
Bado na ile issue yake ile.
Pesa na nyonga.
Ah.
Sasa anafanyaje fanyaje?
Afu jue
Ushanielewa anafanyaje fanyaje?
Sema kaanza kurudi. Mechi iliyopita kaanza kurudi.
Kwenye hili duara mvunja kuni nani hapa?
Muda. Kwa hiyo akasema tunapiga.
Interview? Hapa?
Eh.
Kweli?
Yes, tunapiga hivi. Wakati tunaanza mazoezi tunapiga hivi.
Kaka, naomba unirekodi kidogo.
Tena hapa umesikia?
Sasa na wewe naomba kwanza nitumie video yangu ndio nikurekodi.
Video nakutumia bwana. Sijatulia.
Kocha tumwambia hizo maliza kabisa.
Utatumia usiku.
Eh,
Unataka ufungue?
Yes, nataka
Hapo chama mimi tupige tena
Tunafanya interview hapa na Ally Kamwe sasa hivi.
Amekataa, labda kama ni kama lakini interview wachezaji
Ah, wachezaji ndio wataka, lakini tunafanya na Ally Kamwe sasa hivi.
Sasa hivi.
Eh. Coach, chukua shots. Alafu tutafanya na alafu utafungua, sawa?
Kwa mimi namuita.
Nani kama?
Eh.